Kuna haja sasa ya kiongozi Mo Dewji kujifunza vitu kutoka kwa GSM.
Mo mimi hana shida. Mo hana tatizo. Nikwambia kwa nini Mo hana tatizo? Mo anatoa mzigo. Kama uliona interview yake ya wiki mbili iliyopita aliongea. Sasa mimi naangushwa na watu. Mimi naangushwa na nani? Na watu. Yeye anatoa mzigo. Bwana, hela hii hapa. Fanyeni basi usajili. Kuna kamati ziko pale za usajili, kuna kamati ziko za ya kutafuta wachezaji. Yeye ana shida gani? Kwa hiyo anatoa hela, nyinyi ambao mnapoa hela kutafuta wachezaji, tafuta basi wachezaji wazuri ambao kweli wanaweza kujali kuipigania Simba. Watutetea wachezaji wana injury. Mechi ya kwanza kacheza mtu, mechi zote zingine zote umuone tena. Gosi goli yake bovu sio nini kule tayari washapiga hela. Kwa hiyo mimi kama Mo hana shida. Mo hana shaka yote. Mo hana cha kupoteza. Yeye anawapa watu hela, leteni wachezaji, watu ndo watuangusha. Kwa hiyo mimi nasemaje, mwenyekiti wa bodi Try Again na Mangungu na bodi yenu yote kwa ujumla, kaeni chini, jitafakarini. Simba kubwa kushinda nyie. Simba inapendwa na watu wengi kushinda nyie. Kwa hiyo bosi anapotoa pesa, tuleteni wachezaji ambao wana mantiki, wachezaji wazuri tuwaone. Msituambie anakuja mchezaji mnampamba kwenye media, kwenye social media, kwenye magazeti, afu kwenye pitch pale hana uwezo. Tumeona kina Sadogo hawa, tumeona hawana uwezo kwenye pitch. Kwa hiyo wanakuja wachezaji ambao wabovu, na maana kule tayari washafanya nini? Washapiga pesa nyingi. Kwa hiyo Mo hana shida. Mo juzi kaongea. Anaumia, kaongea juzi. Kwa sababu mimi wanaona niangusha vipi ni hawa watu. Na hapa mzigo wao ndio wanaharibu wao. Nanili GSM kamwamini nanili engineer. Engineer ndo anaingia mwenye front, unaona? Kaingia front, kaenda kumleta Mayele, kaingia front kaenda kumleta Bangala, kaingia front kaenda kumleta Morocco, kaingia front kaenda kumleta Aziz Ki. Na ukweli na watu wote wana uwezo, tunaona uwezo wao uwanjani. Tunauona mkubwa. Ushaelewa? Angalia Yanga ile. Yanga Nabi kwenye benchi pale hana shaka. Hana pressure. Anatoa nondo anaingiza nondo. Ushaelewa? Anamtoa Aziz Ki anaingia Morrison, zote nondo. Anamtoa si nani anaingia Farid Mussa, wote nondo. Sisi kwa akitoka Chama nje unafikiria aingie Boko sijui da. Sijui aingie nani, sasa wale wale. Sasa uwezo kina Boko ushapotea. Kwa lazima viongozi wawe na mantiki, waelewe msimu umekwisha hapa. Msimu hii Simba hana kombe chochote. Msimu unaokuja wakae chini watafakari, watetee watu wazuri. Atoke mtu aingie mtu, wasimpe kocha pressure. Yule kocha ni mzuri Robertinho. Ana tu watu. Lakini kama yule anapewa watu wazuri, bonge la kocha yule, mimi nakwambia. Kwa hiyo
Hapo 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 Rogers Simba, uliposema kwamba kuna watu wanamwangusha Mo, unahisi Mo anashindwa nini kuwatoa wale watu ambao wanaoangusha, kusema kwamba fulani na fulani wananiangusha, kwamba niwaweke pembeni nichukue watu wenye weledi ili kazi iende kama ninavyotaka mimi?
nisikize ngoja kitu kimoja. Yule pale ni tajiri mkubwa. Afu jamaa ana biashara nyingi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Anapokuchukua wewe bwana Soka Trend, naomba ukae pale. Kaa pale. Ina maana wewe amekuamini. Ina maana wewe uweze ukamwangusha. Akakuamini kwa kila jambo. Kaa pale. Alafu niambie unataka tuchukue wachezaji wangapi? Niambie wewe ambaye mimi nimekuweka pale. Niambie.
Mfano sasa ndo umeniweka pale na mimi nimekubali kukaa pale, lakini nimekuangusha misimu miwili mfululizo, kwa nini unaniacha kazini?
Ni kuangalia na yeye kweli Try Again misimu ile kamwangusha. Misimu ile kamwangusha. Msimu wa kwanza wa juzi mwenyekiti kampata na wa bodi yeye. Mimi nasema hivi, msimu tuangalie. Tajiri anayo msimu huu. Msimu ujao wakituletea mambo kama haya bla bla, fanya tu maamuzi makubwa. Toa watu, weka watu wengine, basi twende mbele. Unajua kuna muda ukiwa una kwenye maisha yote yani, ukiwa mtu fulani unafungua kitu fulani ambaye anakaa pale, fanya biashara fulani, afu ile biashara yenu inakufa. Inabidi utoe, tafuta mtu mwingine, unakuwa kama ni hasara tu, unapata hasara. Kwa hiyo msimu tuangalie. Na imani viongozi wangu msimu kuna kitu watakuwa wamejifunza. Msimu ujao wakituletea mambo kama haya tunaondoa. Hata kama asipoondoa yeye mwenyewe Mo, wanachama wana nguvu sasa kwenye hizi club. Tukikaa tukiongea tuko serious, wanatoka tu. Kwani nani basi Simba kubwa. Kwa hiyo sisi tunataka maendeleo, tunataka watetee watu ambao wana mantiki, watetee watu ambao kweli Simba wana uwezo, watetee ujanja ujanja tutaki. Ushaelewa? Waige mfano wa nili wa nani huyu wa nani kiongozi wa nani wa Yanga. Waige. Mwange engineer yule pale. Engineer mimi leo engineer hata kama anapiga mzigo pale, sina shaka na engineer.
Mwache apige mzigo engineer. Ushaelewa? Sababu kazi yake inafanya nini? Kazi yake engineer inaonekana. Ushaelewa? Kazi yake engineer inaonekana, hata kama akisema anapiga pale, mwache apige. Sasa tena unakuja kuniambia sijui kitu gani. Maana sasa hivi tubadilike viongozi wangu. Tumefeli misimu miwili, msimu unaokuja uwapo tunavyoanza tulete wachezaji ambao wazuri, wana uwezo, tufike hatua zote ambazo yani hii hatua ya Simba kwenda ya hatua ya nusu finali ya klabu bingwa, kama una watu ufiki. Utakuwa kiasi unaishia hii hatua ya robo finali, watu wanasema watu wa robo ufiki. Kwa hiyo tubadilike, watoke watu waje watu. Kuna watu Simba pale tayari washachoka, hawana uwezo wa kuchezea Simba. Kuna wengine pale tayari hakuna uwezo huo. Kwa hiyo toe watu na kocha wakae chini na benchi la ufundi, wakae chini na kocha Robertinho. Robertinho anataka nini? Wamsikize Robertinho. Kama anataka wachezaji wa 10 waje 10. Kama anataka sio ngapi waje. Yani yeye mwenyewe kocha ndo aseme. Tunataka Simba ijayo iwe Simba bora, Simba ijayo iwe Simba ambayo kweli toka mtu atoke mtu aingie mtu. Sio umetutia mambo ya ujanja. Tumechoka bwana.
Ukipewa nafasi ya kupitisha panga pale Simba, nani na nani utawapiga panga wa kuachia timu yako?
Unajua ukimtaja mchezaji kwenye social media kama hizi, kule mwenyewe anajisikia vibaya, sababu vitu yeye atakuwa anaviona. Lakini kocha na benchi la ufundi anajua nani pale atoke na nani pale aje. Mwenye jukumu sana la kujua pale nani atoke, kocha. Sisi tunafahamu nani atoke, lakini kocha anajua atoke huyu, atoke huyu, atoke huyu, niteni, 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 niteni huyu hapa. Lakini nikisema nitaje majina ndio kama ninawadhalilisha, lakini pale wengi wamesha lose.
Yaani kwa nani tu kwamba mimi natamani mtu fulani kwamba msimu ujao nisimuone ndani ya timu yako.
Wengi kina Sado hawa, kina John Bocco, wengi she, yani kutaja na kama nitafuzisha watu.
Mfano.
Tuache tu hicho kitu.
Wachezaji ambao unatamani kuungana nao msimu ujao, yani kwamba mimi namtamani kwamba nikimpata mtu fulani timu yangu hapa nitakuwa nimemaliza kila kitu. Nani na nani?
Adebayo, Manzoki wana uwezo mkubwa sana. Alikuja Manzoki hapa kwenye uchaguzi wa Simba hapa juzi juzi hapa, siasa. Sasa mpira sasa tofauti. Shida ya Tanzania siasa. Kaja Manzoki uwanjani watu wanamshangilia siasa. Kisa tu kuna uchaguzi wao, sababu mtu ashinde apite. Yaani una vitu vingine alafu unajua waelewe Watanzania sio wale wa miaka nyuma ya miaka ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hakuna. Watanzania ni Watanzania wa Mama Samia. Wana weledi, wanauelewa, wanaufahamu. Kwa hiyo unapoleta masuala ya siasa, unajua hii hapa ni siasa. Tutoke kwenye masuala ya siasa. Football sio, hakuna siasa. Football haitaki siasa. Football ni mchezo wa wazi. Football kila mtu anaona football. Football uwanjani sio mchezo wa ndani wa chumbani, ni mchezo wa kila mmoja anauona. Kwa hiyo lazima waelewe, waondoe siasa. Wakina Manzoki, wakina Adebayo, kama kweli wana nia nao wawalete waje hapa tuwaone, na kweli wasajili kweli wacheze kweli tuone. Tuondoe mantiki za waje kwa ajili ya uchaguzi ya kitu gani. Hatutaki biashara, tunaumia bwana.
Au mtamani Mayele?
Ni mchezaji mzuri, kama wanaweza kuvunja kabati wavunje, hadi naye aje. Ni mzuri Mayele.
Nani mwingine pale Yanga Africa ambaye anakuvutia?
Bangala.
Mwingine?
Morocco.
Lakini watu wanasema kwamba Morocco ni mtu ambaye anatembelea tu upepo.
Amna, Morocco iko vizuri sana na uwezo mkubwa sana, tunaona uwezo wake sana. Na ule nani Kennedy mzuri naye.
Musonda.
Kwa hiyo lazima watu wabadilike, waje watu kama wale. Anyway, sijui wenyewe watakavyoona uongozi.
Watani zako wameweza kutinga fainali ya kombe la shirikisho. Unaona kwenda kwa mabingwa?
Kwa hatua kwanza wafika ni hatua nzuri, ni hatua kubwa, tayari washafika kwenye sehemu ambayo sahihi. Mimi na imani Young Africans finali, sababu wanaanzia nyumbani afu wanaenda kumalizia away. Yanga hii ya sasa hivi icheze ndani icheze nje, inaweza ikapambana. Mimi na imani tu Yanga anakuwa bingwa wa shirikisho.
Yanga hii kwamba popote inapambana. Kwa nini wewe uliweza kumfunga Yanga aliyekuwa unasema kwamba popote anaweza kupambana?
Uwezo tuwazidi. Na unajua Simba na Yanga ni dabi, ni mechi ambazo za mzako akikuini kufunga. Yaani uwezo tutulu wawini sehemu fulani tukabana tukafunga. Lakini Yanga timu nzuri, iko vizuri, tunaiona wanavyopambana, tunaona uwanjani wanacheza kwa ushindani. Kwa mimi na imani Yanga atakuwa bingwa kwenye shirikisho msimu huu.
Yanga atakuwa bingwa kwenye shirikisho, ni maneno ya Rogers Simba. Tunamaliza hivyo. Hii ilikuwa ni Soka Trend, Soka Kitaya, Soka Trend, na mimi ni Kim Melo, na hii of course ni Soka Trend.